Away from politics, and villagers in Kebeneti in Kericho County stormed the chief's office and forcefully took out a suspect before killing him. The suspect, a 35-year-old man who had been taken into custody after he allegedly slashed his grandmother and aunt to death in a fit of rage. Michelle Ngele reports.
36-year-old Japhet Kipkoech Sang is said to have sharpened his panga at the shopping center before coming straight to his unsuspecting grandmother, Anna Chepketer Nyang'au, who was basking in the sun, slashing her several times. On hearing her mother's cry, Esther Rotich, who was visiting from her matrimonial home, rushed from the kitchen where she was preparing the afternoon meal. On reaching the door, the suspect reportedly slashed her and chased her to the nearby garden where he killed her. On hearing the call of his name for help, Kiptoo Sang, the culprit's brother, rushed from the bathroom only to be chased around by the brother, who later stole his way to the neighborhood where neighbors stopped him from escaping.
Nilipo karibu nifika hapo karibia kwenye mahali kitendo inatendeka, nikaona ndugu yangu ako na panga. Sasa kitu ya kwanza ya niliona akiwa na panga. Alafu akaniona akaniambia, "Hebu enda kabisa. Enda kabisa nisikuone." Alafu akanikimbiza, alafu nikatoroka kabisa kuenda kabisa mpaka out of the compound.
The neighbors took him to the chief's office where he was put into custody, but only for a short while.
Tulipokuta na watu wengine tukapembeleza yeye ya kwamba tunataka tuokoe wewe, tumefanya nini? Kasema mtu asikaribie mimi, nimeua watu. Tukapembeleza ya kwamba tunataka tuokoe wewe. Tulipomwambia yeye akasema nitafanyaje? Tukamwambia tupa panga ndani ya mahindi. Alipotupa panga tukapembeleza yeye, tukamwambia ya kwamba hata tukiweka wewe ndani ya nyumba watu watakuja kuua wewe. Tukapembeleza yeye, tukafunga. Tulipofunga tukapembeleza tukapeleka mpaka kwa chief,
An angry mob invaded the chief's office and knocked down the door, pulling the young man to the public. After battling it out with the police for over 2 hours, the angry mob stoned the man to his death.
kwa sababu watu walipoona ameua watu wawili wakabomoa ofisi akaua yeye.
The bodies have been taken to Kericho District Hospital morgue. Michelle Ngele, KTN News.